Mafuriko yaliyoikumba wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro yameendelea kuathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi huku halmashauri hiyo ikihaha kwa kuanza kugawa viwanja vya makazi kwa wananchi waliokuwa wanaishi kwenye maeneo hatarishi wilayani humo. Akizungumza na waathirika kijiji cha Tindiga wilayani Kilosa, mbunge wa jimbo la Mikumi Joseph Haule maarufu kama Profesa Jay amesema kuwa hali ni mbaya, hivyo hakuna budi wananchi kuhama na kuhamia maeneo yenye usalama yaliyotengwa na serikali.
Tumepoteza makazi, tumepoteza miundombinu mbalimbali, nyumba na vitu vingi, vyakula na mambo mengine kama haya. Hata watoto wetu hawaendi shule kwa sababu moja mbili tatu. Miundombinu ya maji, miundombinu ya afya, miundombinu ya elimu imekuwa mibovu, lakini naamini Mungu ana makusudi yake ya kufanya hii mvua na mafuriko yawepo. Niwashukuru sana kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kilosa. Niwashukuru sana kamati ya ulinzi ya wilaya ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa, lakini pia majeshi yote ambayo yameonekana, mpaka mkuu wa majeshi alikuwa hapa, mkuu wa polisi, RPC na watu wengine, viongozi wa fire wengi, watu wote wamejitoa, mascout na watu wengine kufanya uokoaji kwa maeneo mengine ambayo kuna madhara makubwa. Nimekuja na chakula kilo 2500 za unga ambazo ni sawa na tani 2.5 ambazo tumezileta hapa. Lakini pia tuna kilo 100 za maharage ambayo tunaamini ataweza kutuvusha na kutusogeza sehemu kidogo. Lakini huu ni mwanzo, kama nilivyosema, ni mchango wa mbunge kama mbunge, lakini bado tunaendelea kuorganize njia tofauti ambazo tunaweza tukawasaidia kwa njia moja ama nyingine kwa kushirikiana na kamati ya maafa ya wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo niwaombe sana tuwe watulivu kama ambavyo mmekuwa. Nimefurahi serikali imeona hili na imeanza kupima viwanja maeneo ya Tindiga juu kule. Niwaombe Malui juu, niwaombe sana tuhamie kule kwa sababu hali ya huku sio salama sana. Naona wengine bado wanaguna kwa sababu mashamba yao yapo huku karibu. Niwaombe sana, kipindi hiki sio kizuri. Mimi nimetokea Dodoma, ukipita Dodoma unafika pale Kibaigwa, maji yanavuta hadi gari linapepesuka hivi, na yale maji ndio yanakuja kumwagika huku.
Kaimu afisa tarafa ya Masanze Abdalla Kitambulilo ameeleza namna utaratibu wa upimaji wa viwanja huku waathirika wakiendelea kuomba kusaidiwa.
Kwa wastani watu hawa hawana makazi ya kuishi, ingawa serikali imeshaweka utaratibu mzuri wa kugawa viwanja juu kule Malui ili angalau waweze kupata makazi yao ya kudumu na hata nyumba za muda. Ukishapewa kiwanja, basi utaanza na kujenga nyumba ya muda huku ukijiweka sawa kwa ajili ya kujenga nyumba yako ya kudumu.
Mariamu Msilimu na Hadija Madega wakieleza namna mafuriko yanavyoichanganya jamii ya wakazi wa kata ya Tindiga.
Tumeharibikiwa na shule, makazi pamoja na vyakula. Tunawaba vyakula, vyakula vimeletwa lakini havijatosha. Umeelewa? Kwa maana hiyo tunaomba msaada wa chakula ikiwezekana mtusaidie, na pamoja na shule ili watoto wapate kusoma. Mpaka hivi sasa watoto hawasomi kutokana na shule zimeingiliwa na maji. Mashamba pia vile vile yameingiliwa na maji, haiwezekani kulima hata mahindi wala mipunga na wala hakuvukiki kwenda huko mashambani.
Kuja unga ule, matarajio yetu wote tutagawiwa ule unga, lakini matokeo yake ule unga tunasikia umegaiwa usiku, yani bila kufanya nini, bila kugawiwa wote wananchi. Sisi wote tumeathirika na maji na tumevunjikiwa na majumba.
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa kamati ya maafa ya mafuriko wilaya ya Kilosa, Nelson Kiliba, akiwataka watendaji kugawa chakula kwa haki kuzingatia matakwa ya waathirika hao.
Na niwaombe wana Tindiga basi tupokee msaada huo, na viongozi ambao mmepewa mamlaka ya kusimamia katika kata hii basi muweze kutenda haki, muhakikishe kwamba kila mmoja anayestahiki kupata basi aweze kupata hicho kidogo, ili tuweze kusukuma mambo yetu yaende mbele. Utaratibu wetu unaendelea na halmashauri iko pamoja na nyinyi, na viwanja vile ambavyo vimezungumzwa na mtendaji, wako maafisa wanaendelea kufanya shughuli ya upimaji, na kila mmoja anayestahiki basi atapata mahali pa kwenda kujisetiri.
Mpaka sasa tayari nyumba 377 zimebomoka na nyumba nyingine 2266 zimezingirwa na maji ya mafuriko baada ya mafuriko kuanza Januari 8 hadi 12 mwaka huu kwa kuzikumba kata 10 huku vijiji 16 vikiathirika.